Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni Jumanne nzuri kabisa hii hapa ya tarehe 14. Jumanne tarehe 14 mwezi wa 8, mpenzi mtazamaji, na kukaribisha moja kwa moja katika nafasi yetu hii hapa nzuri ambayo tunakutana kila siku hapa napokusogezea magazeti mengi ambayo huwa yanajitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja mimi nikukaribishe katika magazeti yetu hapa, nikianza na gazeti hili hapa la Uwazi. Wanakuambia mshindi tusua maisha na Global atoa ushuhuda mzito. Pia wanakuambia mbunge mwingine kafu ahamia CCM. Wanakuambia baada ya Waitara Kalanga sasa yasubiriwa zamu ya Lowassa kurudi CCM. Katibu mkuu CCM amkaribisha yeye na wenzake, afungukia ishu ya kuwanunua wapinzani, Kubenea naye atoa ya moyoni. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Uwazi ili hapo ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, wanakuambia CCM yashinda ubunge pamoja na udiwani. Wanakuambia JPM ateua wakurugenzi 41. Wanakuambia amini usiamini, mwanamke amua mwanamke mwenzake Bongo. Anakuambia asimulie changamoto zake, serikali yakiri kuwepo kwa tukio hilo. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uwazi. Wanakupasha hizi hapo habari. Tuingie katika gazeti la michezo. Hili hapa ni gazeti la Mwana Spoti, mpenzi mtazamaji, wanakuambia imevuja, wanakuambia ishu nzima ya Ninja Cannavaro mastaa wanasa mzuka mpya. Pia anakuambia Jangwani yaingiza mkono Msimbazi, top 6 balaa. Wanakuambia ngao ya jamii Jumamosi Agosti 18, Simba pamoja na Mtibwa saa 10 jioni. Wanakuambia CAF yaitibulia Simba kimtindo. Mwana Spoti ukiligeuza kwa nyuma katika tetesi za mastaa majuu, wanakuambia Baka bado wanakuambia Baka bado waendelea kupambana na Pogba. Pia anakuambia kimenuka Emery atangaziwa hali ya hatari huko Emirates. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo la Mwana Spoti linakupasha hivyo. Niingie moja kwa moja katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia Mbowe wenzake waomba kesi iahirishwe, wanakuambia wakala wa majengo wanyoshewa kidole. Pia anakuambia IGP Sirro ampandisha cheo mwanariadha. Wanakuambia tena hapa Chadema yaja na uamuzi mgumu, yaita kamati kuu ya dharura, yajipanga kivingine, uchaguzi wa Monduli, Ukonga pamoja na Korogwe vijijini. Afu anakuambia Magufuli ateua wakurugenzi 41, ahamisha 19. Ukurasa wa 3 unaweza kuisoma hiyo hapa habari vizuri. Wanakuambia vielelezo kesi ya mwanafunzi vyatoweka. Anakuambia wagombea urais DRC kutangazwa Septemba. Pia anakuambia Dr. Bashiru apaniki. Haya, Tanzania Daima katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia FIDQ awataja Gwajima Bashite ndani ya kiberiti. Anakuambia pangua pangua ratiba ligi kuu mapema tu. Anakuambia tena hapa mashabiki Yanga wa mduwaza Makambo. Pia anakuambia IGP Sirro ampandisha cheo mwanariadha. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine ili hapa la Nipashe, wanakuambia DC Jokate nitaigeuza Kisarawe wilaya ya kitalii. Anakuambia bei saruji kote nchini haishikiki kweli. Haya, wanakuambia pia TAKUKURU ya hamia rasmi Dodoma. Wanakuambia JPM ateua wakurugenzi wapya. Yanga mtaikubali tu, subirini. Huyo ni Zahera. Ukurasa wa 32 unaikuta hii hapo habari. Kwa nyuma gazeti hili hapo anakuambia Salim Magoli watajwa Simba. Pia anakuambia Yanga mtaikubali tu, subirini. Huyo ni Zahera anakuambia ataja mfumo unaompa jeuri wa Tanzania kuutumia. Haya, moja kwa moja tuende katika gazeti jingine ili hapa mpenzi mtazamaji la Mtanzania, kama unavyoliona hapo, wanakuambia uchaguzi Buyungu, Zitto avaana na Nape Bashe mtandaoni. Wanakuambia utafiti nguo za kubana Huathiri mbegu za kiume. Pia nakwambia CCM yatamba kusafisha upepo wa Lowassa, yakiri ubunge Buyungu ilishinda kwa tabu sana. Pia nakwambia Monduli, ilipitiwa upepo wa mapepo na CCM. Pia nakwambia ilipoteza kila kitu, sasa kuna upepo mwanana, hewa safi imetanda Monduli inayosafisha uongozi ndani ya chama chetu na kuwapa imani wananchi. Huyo ni Bashiru Ally ananena hivyo. Haya, kwa chini tena hapo nakwambia JPM ateua madedi wapya 41. Ukurasa wa 4 unaweza kuisoma vizuri yapo habari. Kwa nyuma Mtanzania anakuambia Mona Lisa kuwasaidia wasanii chipukizi, ukurasa wa 21 anakuambia Fei Toto Ngasa waipa jeuri Yanga. Sawa sawa. Moja kwa moja tuende katika gazeti la Mwananchi hapo anakuambia babu wa miaka 92 ataka kumrithi Rais Kabila DRC Congo. Pia anakuambia kilio cha saruji Dar es Salaam cha tikisa kila kona, waziri azungumza. Gazeti la Mwananchi wanakuambia CCM kuachana na siasa za kusifu mtu, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta yapo habari. Wanakuambia Chadema waeleza kilichowanyima ubunge pamoja na udiwani. Wanakuambia ATCL yataja faida kuanzia 2023. Wanakuambia shilingi 4.5 bilioni ni kiwango cha mapato kwa kila mwezi mwaka 2017. Pia nakwambia 4.3 bilioni ni kiwango cha hasara ambacho ATCL ilipata mwaka 2017. Wanakuambia teknolojia mwarobaini wa upelelezi yaja nchini, mkuu wa wilaya avunja ndoa ya mwanafunzi Zanzibar. Pia wanakuambia hapo wakurugenzi wa halmashauri Dar es Salaam wapanguliwa. Haya, Mwananchi katika kurasa zake za juu hapo anakuambia Mbelgiji atuliza mizuka Msimbazi, bodi ya ligi yajitetea, bodi ya ligi yajitetea mabadiliko ya ratiba. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuingie katika gazeti hili hapa la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari nakwambia Dr. Bashiru, CCM inazidi kuimarika. Nakwambia tunagusa maisha ya watu, ndiyo maana tunafanya vizuri katika chaguzi. Nakwambia kumbe maeneo hayakuwahi kufikiriwa. Kuna maeneo hayakuwahi kufikiriwa kushinda, lakini wameshinda. Pia nakwambia mbunge wa Kafu ajiunga na CCM, anadai imebadilika kwa 100%. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta yapo habari. Wanakuambia Fred Lowassa aigomea Chadema Monduli. Wanakuambia familia ya husika yataka ajitenge na siasa, wanachama Chadema wamlazimisha, waonya watakaojitokeza kumpinga. Pia nakwambia DC Mtanda afafanua kifo cha mtendaji kata ya Kala. Ukurasa wa pili unaweza kuisoma hii hapo habari. Jamvi la Habari kwa nyuma wanakwambia AY anunua mjengo wa maana California. Wanakwambia bodi ya ligi yapangua ratiba ya ligi kuu. Pia nakwambia Simba yaifuata Arusha United. Pia nakwambia Costa yapania makubwa ligi kuu. Haya, twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ili hapa ni gazeti la Tanzanite. Gazeti la Tanzanite wanakuambia mhandisi Chiza ashinda ubunge Buyungu. Wanakuambia JPM afanye uteuzi mkuu wa wilaya mmoja Madedi 41. Pia nakwambia utendaji wa JPM ni kilio Chadema pamoja na Kafu. Wanakuambia wabunge wanaohama wafichua siri nzito. Wanakuambia uzalendo ndio msingi wa usalama wa nchi. Huyo ni Majaliwa. Anakuambia mapato ya ATCL ya paa wanavuna bilioni 4.5 kwa mwezi. Pia anakuambia pigo lingine Kafu, mbunge wake Waliwale ahamia CCM. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa nyuma wanakuambia bodi ya ligi yazipangua Yanga pamoja na Simba. Pia anakuambia IGP ampa cheo mwanariadha aliyetikisa michezo. Anakuambia Ninja avunje ukimya kwa Cannavaro. Tuingie katika gazeti mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapa la Uhuru kama unavyoliona hapo, nakwambia JPM afumua wakurugenzi. Mpenzi mtazamaji, hapo anakuambia hapa mambo Ya mambo matano yaliyoipa ushindi CCM. Anakwambia mbunge wa Liwale arudi tena CCM. Gazeti hili hapa la Uhuru ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma na kuambia Kagere Okwi wainyima usingizi Mtibwa, wanakuambia Zahera Yanga itakuwa tishio, Barcelona yatwaa kombe la ligi. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Uhuru ambayo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hapa, siku ya Jumanne tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibofya tu hapo neno, naona kuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa ya Mkatavi. Nikutakia siku njema na asante kwa kuwa na mimi mpenzi mtazamaji. Tukutane kesho asubuhi na mapema kabisa katika safu yetu hii hapa ya Damka na Magazeti.